Kinatokea. Alikuwa mchungaji wa kanisa dogo katika jamii ya wakulima na kila mtu alijua kuhusu roho yake ya shukrani. Kila Jumapili walijua mchungaji wao angeanza ibada kwa kumshukuru Mungu kwa jambo fulani katika sala yake ya kichungaji. Sasa mwisho wa wiki mmoja kulikuja dhoruba ya theluji isiyotarajiwa pamoja na upepo wa baridi uliovuma kutoka kaskazini. Wakati waumini hawa wachache, unajua, walipokuwa wakisafiri kwa magari na mikokoteni iliyovutwa na farasi kwenda kwenye lile kanisa dogo la kijijini, wengine hata walitembea kwenye theluji. Wote walikuwa wanajiuliza, unajua, mchungaji wao ataweza kushukuru kwa nini siku kama hii? Basi ibada ilipoanza na akasimama kuomba, waumini hawakuweza kujizuia kutabasamu waliposikia akisema, Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwamba si kila siku ni mbaya kama hii. Basi kama unahisi kwamba hakuna mambo mengi ya kushukuru leo, umefika mahali sahihi kwenye safari yetu ya hekima. Tuko katika 1 Petro kwa wakati mwafaka. Sasa tunapoanza leo katika barua ya kwanza ya Petro, tunapaswa kujua mara moja kwamba anaandika kwa watu ambao hawawezi hata kufikiria mambo mengi ya kushukuru maishani. Wanapitia dhoruba kali ya matatizo. Barua inaanza kwa Petro kutaja maeneo mbalimbali ambako waumini hawa wametawanyika kwa sababu ya mateso. Mstari wa 1 unatufahamisha kwamba wanaishi Ponti, Galatia, Kapadokia, Asia na Bithinia kulingana na kujua kwa Mungu tangu mwanzo. Unaona, hawakupanga kutawanyika, lakini Mungu alikuwa amepanga hivyo. Kwa mtazamo wao na labda wako leo, umesambaratika. Kwa mtazamo wa Mungu, umechaguliwa, umeoteshwa au kuwekwa mahali. Waumini hawa wataeneza ushawishi wa Injili katika karne ya kwanza kote katika maeneo haya yote ambayo yote kwa njia yako katika kile tunachokiita leo nchi ya Uturuki. Sasa kwa hayo, Petro anaandika hapa katika mstari wa 3, ahimidiwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa Kiyunani cha Agano Jipya hakina alama ya mshangao, lakini moja inaonekana inafaa hapa kwa namna fulani kuwasilisha hisia kali za Petro. Petro anamwambia tu Mungu Baba na Mungu Mwana asante. Petro anaweka kielelezo kwao na sisi leo. Ni mazoea mazuri kila wakati kumshukuru Mungu juu ya jambo fulani, hata ikibidi kusema, Bwana, ninafurahi kwamba kila msimu wa maisha sio mgumu kama huu. Upepo baridi unavuma dhidi yangu na majaribu yanazidi kunizunguka kama theluji, lakini asante kwamba haitakuwa ngumu hivi kila wakati. Lakini usielewe vibaya. Petro haombi wao au sisi kuwashukuru kwa shida wanayokabiliana nayo katika utawanyiko huu, unajua, kwa kupoteza nyumba zao na kazi zao na urafiki. Petro anakazia fikira zao kwenye jambo ambalo wao na sisi tunaweza kumshukuru Mungu daima kwa kile tunachoweza kuita utukufu wa wokovu. Anaandika hapa katika mstari wa 3 kwamba Mungu alikuwa ametuzaa mara ya pili ili tuwe na tumaini lililo hai kwa kufufuka kwake Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Ona, hatuna tumaini lililokufa. Tumaini letu liko hai kwa sababu Yesu Kristo yuko hai. Sasa hapa katika mstari wa 4 Petro anasema kwamba tumaini hili lililo hai ni la urithi wa baadaye usioweza kuharibika, usio na doa na usiofifia, uliowekwa mbinguni kwa ajili yetu. Siku moja tutachunguza, kusimamia na kufurahia ulimwengu mpya, wapendwa, pamoja na dunia mpya kabisa itakayodumu milele. Ufunuo 21. Sasa hebu nisisitize wazo moja kwamba utukufu wetu wa baadaye, hapa anaandika, hautafifia. Ni kama vichaka unavyopanda ambavyo hubaki na rangi ya kijani mwaka mzima. Sio kama uzuri wa maua unaofifia na hatimaye kunyauka na kukauka.
Lakini pia hili linabeba wazo la furaha isiyopungua. Ushawahi kufikiria kwamba haijalishi unanunua nini, muda si mrefu ile furaha ya mwanzo huisha? Ni kweli kuhusu lile vazi jipya au gari jipya. Hata nyumba mpya hupoteza mvuto wake kadri muda unavyopita. Hauko na msisimko kama ule uliokuwa nao ulipoingia kwa mara ya kwanza mlangoni. Sasa Petro anasema hapa kwamba msisimko wetu na furaha yetu havitapungua kamwe. Nyumba yetu ya mbinguni itakuwa ya kusisimua hata baada ya miaka bilioni 1 kama ilivyokuwa tulipoingia kwa mara ya kwanza mlangoni. Sasa inawezekana tukapoteza urithi wetu, kwamba kuna, unajua, maandishi madogo kwenye mkataba yatakayotuzuia. Hapana, Petro anasema hapa kwenye mstari wa 5, tunakingwa kwa imani kwa ajili ya wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Kwa maneno mengine, kama umemwamini Kristo kama Mwokozi wako, basi unalindwa kweli kweli. Unahifadhiwa kwa ajili ya urithi wako wa baadaye. Petro anaandika hapa kwenye mstari wa 6, katika hili mnafurahi, ingawa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa na majaribu mbalimbali. Anafafanua zaidi kwenye mstari wa 8, ingawa sasa hamumwoni, mnamwamini na mnafurahi kwa furaha isiyoelezeka na iliyojaa utukufu, mkijua, mstari wa 9, imani inaleta wokovu wa roho zenu. Sasa Petro anaendelea kwenye mistari ya 10 hadi 12 kuandika hata manabii wa Agano la Kale hawakuweza kuelewa utukufu wa mpango wa Mungu, mpango ambao umefunuliwa kikamilifu katika Agano Jipya. Ngoja niwaambie wapendwa, ni fahari kuishi upande huu wa msalaba wa Kristo katika kipindi hiki cha wakati, enzi hii ya nyakati, zama za kanisa, ambapo tuna maandiko yaliyokamilika, tunaweza kuelewa hadithi kamili ya ukombozi. Petro anaandika hapa katika mstari wa 12 kwamba malaika hata wanatamani kuutazama wokovu wetu. Wao ni wana hamu ya kujua. Wanavutiwa na wewe na mimi, wapendwa. Sisi wanadamu wa kawaida ambao tunapewa ahadi hii ya siku moja kushiriki urithi wa milele pamoja na Mwana wa Mungu, pamoja na Yesu Kristo. Sasa katika mistari michache inayofuata, Petro anaendelea kutupa changamoto kuhusu baadhi ya wajibu wa wokovu. Umetolewa kwetu bure, lakini unapaswa kutusababisha tuitikie kwa namna fulani, na wajibu wa kwanza kati ya hizi ni kufuata utakatifu. Petro anaandika hapa katika mstari wa 13 kwamba tunapaswa kuandaa nia zetu kwa ajili ya kutenda. Tafsiri yako inaweza kusema fungeni viuno vya nia zenu. Sasa hii inaonyesha mtu katika siku za Petro akiinua sehemu ya chini ya lile vazi lake refu la nje na kulifunga kiunoni ili miguu yake iwe huru kufanya kazi na kusonga haraka. Wazo kwetu hapa ni kukusanya mawazo yetu pamoja, tuwe na fikra zilizo wazi kuhusu mtindo wetu wa maisha. Kwa kweli, Petro anatueleza jinsi hiyo inavyopaswa kuonekana hapa katika mstari wa 14: msifuate tamaa za ujinga wenu wa zamani, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Sasa hapa kuna wajibu wa pili wa wokovu, nao ni kumcha Mungu, kile tunachoweza kuita hofu takatifu. Hii ni heshima ya kiibada kwa Mungu. Petro anaandika katika mistari ya 17 hadi 19, jitendeni kwa hofu, mkijua kwamba mlikombolewa kwa damu ya thamani ya Kristo. Neno kukombolewa hapa lilitumika kununua wafungwa wa vita au kulipa gharama ya kumkomboa mtumwa. Petro anaonyesha wazi kwamba fedha na dhahabu yote, pesa zote za ulimwengu hazingeweza kumnunua mtu mmoja kutoka katika utumwa wa kiroho, utumwa wa kiroho wa dhambi na kifo. Lakini tumekombolewa. Jinsi gani?
Kweli, pesa katika kesi hii ni damu ya uzima ya Yesu Kristo. Sasa kuna wajibu watatu wa waliookolewa, imeelezwa hapa katika mstari 22. Petro anaandika, pendeni ninyi kwa ninyi kwa bidii, kwa moyo safi, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili kupitia neno la Mungu lililo hai na linalodumu milele. Kisha hapa katika mistari ya 24 na 25, Petro ananukuu moja kwa moja kutoka kitabu cha Isaya sura ya 40 mistari ya 6 hadi 8. Anasisitiza umuhimu wa neno la Mungu sasa kama mwongozo wetu wa kila siku. Anaandika hivi: watu wote ni kama majani na utukufu wao wote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua huanguka, lakini neno la Bwana hudumu milele. Kwa hiyo wapendwa, haijalishi ni baridi kiasi gani upepo wa matatizo, haijalishi ni nene kiasi gani theluji ya huzuni unayohisi leo, hiki ndicho unaweza kufanya. Tunaweza kumshukuru Bwana kwa ajili ya wokovu wetu wa zamani. Tunaweza kumshukuru Bwana kwa ajili ya utukufu wetu ujao mbinguni, na tunaweza kumshukuru Bwana kwa neno la Mungu ambalo linatuongoza sasa na kila siku hadi siku hiyo anapotuita nyumbani. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.